Shingo ilikuwa inaniuma sana sana, yani mpaka leo nikawa namwambia mdogo wangu mimi natamani hata nijiue, kwa sababu nimeumwa siku nyingi, sina hata msaada hata nini.
Fusion, frustration, rejection, addiction. Ana jibu. Lakini kila mtu ana ushuhuda wake kabisa. Lakini kuelezea kila ushuhuda zimepinda. Hata wewe mama nani? Mama Kabunga yuko wapi unamuona? Hata huyu ukiangalia alivyotoka na gari dada wewe ukiangalia na ile kashuhuda dakika imepinda. Eti mtu ametoka Dar es Salaam sio na gari yake. Kawasha ndio umetuletea. Tunasema tuna ujenzi, tunasema mimi naumwa upande wa huko. Kwa hiyo ulipokuwa kwa hiyo mimi wanachekesha tena nini? Wewe uko unaabudu wapi?
AIC.
AIC. AIC hivi uliwaambia? Hapana. Lakini vitu umenunua, michango ya kununua askofu gari, nyumba, sasa
Tutachanga. Tutachanga.
usime kuna ulipotoa mbona hujawaambia hiyo hiyo? Bwana akuponye. Hey! Jesus name.
Asante.
Pona! Amesema atachangia madhabahu. Pona! Mnapokusana ndio kwambia hivyo. Ameshakusana kule, waita kwa mtume. Yesu msamee. Pona mkono. Pona. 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 Amesema atachanga mafundi watalipwa. Yesu mponye. Yesu mponye. Sadaka zako ulizotoa kwa mimi sijui. Kwa kutamka hilo tu Yesu ameshapokea. Bwana mponye. Asante Yesu. Haya, simama mwamshe mama yangu. Pigia Yesu makofi jamani.
Amina.
Dada. Niangalia mimi. Unamwona di Mungu letu mpaka nimekuuliza. Lako linakula hela tu. Pokea Mungu wetu muone. Mwambie Mungu wetu. Mungu wetu. Unayeshuka na kujibu. Unayeshuka na kujibu. Tunajenga haya madhabahu. Tunajenga haya madhabahu. Nyosha mikono afu muangalie hapa. Nyosha hivi. Nyosha, nawe nyosha. Angalia. Baba, tunajenga madhabahu hii kutoka moyoni. Mama huyu apone jumla. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yawe. Madhabahu tunayojenga kwa hiari imponye huyu mama permanent.
Amina.
Shusha mikono. Haya, tafuta magonjwa yako. Tafuta kupoza, tafuta, geuka na shingo, geuza shingo. Geuza. Geuza, geuza.
Kweli.
Geuza na huko. Na amsha mikono. Una muda gani unaumwa?
Tangu 2020.
Tangu 2020. Na?
Miaka 3.
Miaka 3. Vimetoka kwa sekunde moja.
Amina.
Dada.
Kweli kabisa.
Haise. Yo. Ni Mungu lako limekula hela eh. Usiangalie nalo ongea kama mjinga mjinga, ila baba ananipenda Mungu. Kama anipenda hawezi kufanya haya. Umeelewa? Kuna mimi na hilo kanisa hela cha mama fulani. Mtu baba atafurahi. Wewe mama unajua ni kizuri na akili, wewe unafurahi. Wewe taira wangu baba ananipenda. Unamwonaje?
Namshukuru Mungu ameniponya.
Sio Mungu wako wewe tu.
Amina.
Sawa, nashukuru Mungu wenu ameniponya. Wako wewe wako toka umezaliwa na kula hela. Sisi wetu umempa chochote? Umenunua mafuta, chumvi, umemwona mtume kwa hela, umegusa viatu kwa upako, ni neno na jina la Yesu. Nilipata bure, nami natoa ila kulinda muujiza ni wa kwako dada. Mimi ni benki nimekopesha hela, kafanye biashara. Ukiona kaonga wanaume
Nenda kaoge. Twende kule yapo sijui ya mzaituni ya kuchua sijui ya mzaituni.
Ya kuchua yale ya mzaituni.
Nikamwambia yaache hivyo hivyo, twende kwanza kule, kwa sababu usije kule ukasema yale mafuta ndio yamekusaidia. Twende hivyo hivyo, usitumie chochote. Tukanyanyuka tukaja.
Huyu mama na mume wake ndo alikuwa walezi wa kwaya yetu. AIC nimembembeleza siku nyingi. Mpaka leo nimemwona nimeshangaa, sijui amekujaje. Mume wake anaitwa James, alikuwa anaita mwanangu mwanangu. Mimi nimeshangaa leo nilivyomuona nikasema kwa kweli Mungu anajibu kwa wakati wake. Mpaka nimeshangaa sijui nimemuonaje kanisani hapa.
Huyu akawa anamwambia hivi, we twende, usifanye chochote.
Majibu yako yako kule.
Najua nilichokifanya ni nini, yani nimeshangaa, yani nimepona kirahisi.
Mimi nilimwambia hata juzi, nilikuwa naye kazini kwake nikamwambia.
Usishangae, shukuru
Bila
Yaani ulikuwa
Mungu.
gharama yoyote.
huwezi kufanya nini?
Yani huu mkono wote dada, kote huku nilikuwa nimeparalyze kote.
Simama na Mungu
Yaani
Kwa nini unasema umepona kirahisi?
mama.
ilikuwaje?
Kwa nini unasema umepona kirahisi?
Najisikia, yani najisikia kabisa hata shingo ili bega nikikunja hivi kote humu mifupa ilikuwa ikubali, vidole vyote vishagoma, lakini ona saizi
Mm. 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 Fanya. Mm.
namshukuru Mungu
Na mguu au ni
kote, yani mguu hapa ndo sana, lakini na huku na kiuno kilikuwa kimekufa kabisa,
Alikuwa anaumwa sana.
Ilikuwaje yani kwenye kiuno?
ganzi yani kote huku hapafanyi kazi na mwili ukawa unapoa.
Ulikuwa huwezi kufanya nini kwa mfano? Ulikuwa unaweza kuinama?
Naweza kidogo sana, yani mpaka nikae hivi, yani hadi nitangulize mikono saizi naweza.
Hebu inama saizi. Ulikuwa huwezi kuinama hivyo?
Nilikuwa siwezi, yani shingo ndo muujiza mkubwa, mkono na bega.
Mm.
Yaani mimi ndo nayejua.
Kwa hiyo huo ulikuwa huwezi kuunyosha juu au ni nini?
Yaani
Nilikuwa siwezi kunyoosha juu.
Hebu unyoshe, nyosha. Ni muujiza.
Ni muujiza.
naamini ameteseka sana.
Nishatupa hela sana kwa waganga, hela nyingi,
Hata juzi alikuja mganga, nikamwambia huyo mganga anakupotezea muda, twende tu huku.
hela nyingi nishapoteza, hela nyingi.
Nilikuwa nikiandika vikripu nikimtumia.
Akatibiwa, ona, akatibiwa, akamwambia hata zurika tena. Lakini mimi nilivyokuja huku nikapata muujiza, nikamwambia kwa nini tusiende kule? Kuna nabii, kuna mtume yuko kule, twende.
Wakati unaombewa ulikuwa unaamini kwamba utapona?
Nilikuwa naamini kwa sababu nilikuwa naona huyu hapa alikuwa na matatizo mengi, huyu hapa na yule mwenzake walikuwa na huyu walikuwa na matatizo mengi, lakini
Mtume wa Mungu alipokugusa ukasema neno ni kweli, ulikuwa unamaanisha nini hasa?
nilikuwa namaanisha kwamba yani baada ya kuguswa nimejisikia uponyaji. Shingo ilikuwa inaniuma sana sana, yani mpaka leo nikawa namwambia mdogo wangu mimi natamani hata nijiue, kwa sababu nimeumwa siku nyingi, sina hata msaada hata nini.